Falaisa lahu alyawma hahuna hamim. Allah akasema kwa kuwakatisha tamaa hawa ambao kama kuna muulizaji kauliza, kwa nini wanaadhibiwa adhabu ngumu kama hizi? Sababu ni kwamba hawakuwa wakimwamini Allah na hawakuwa wakifanya zile amali muhimu za kijamii za kusaidia shida za watu maskini. Kwa hiyo adhabu hizi wanazopewa wanastahiki, na kwa sababu wameshahukumiwa, hukumu waliohukumiwa haina mtetezi, haina wakili, haina rufaa. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, hiyo adhabu waliopewa stahili yake. Laisa lahu alyawma, leo hanaye. Laisa lahu alyawma, hanaye leo, hahuna hapa, hamimun. Hamim ni rafiki wa karibu anayekufia uchungu. Shida yako inakuwa shida yake, raha yako raha yake. Huyu ndo anaitwa hamim, rafiki wa karibu zaidi ya ndugu. Ukipatwa na usumbufu kafika, hapati raha mpaka akusaidie kuondokana na huo usumbufu. Huyo ndo hamim. Sasa siku ya Kiyama ukiadhibiwa, humpati rafiki kama huyo, wala ndugu wa aina hiyo hakuna akhera, kwamba ndugu yangu yuko vibaya, nitamsaidia, nitashirikiana naye kwenye adhabu aliyopewa. Hupati ndugu kama huyo. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu kama huyu aliyefanya makosa makubwa kama haya duniani, hakumwamini Mungu na hakutenda mema. Maana watu wema siku zote tunasema kuna mambo mawili, al-imanu wal amal, amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo huyu hakuamini na hakutenda hizo amali njema, matokeo yake lazima yatakuwa mabaya. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu kama huyu akhira hatopata rafiki, rafiki ambaye yadfa'u anhu aladhaba, atapambana kumsaidia kuondokana na adhabu aliyohukumiwa. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu aliyeyakoroga imani kaikana, matendo mema hakufanya, akhira mtu huyo hatopata rafiki yadfa'u anhu aladhaba, atakayemsaidia kumkomboa kwenye adhabu, kumuondolea adhabu. Duniani watu hujitahidi, wanatafuta watu wenye shida kama hizi, japo sio ndugu zao, kwa kutaka radhi ya Allah tu. Hayuko mtu jela kafungwa miaka 5, hukumu yake ilikuwa inasomeka atoe faini milioni 5 au kifungo cha miaka 5 au adhabu zote mbili. Lakini huyu adhabu, hukumu yake ilikuwa faini au kifungo. Sasa kashindwa faini, ndo anatumikia. Sasa kumbe ukitoa milioni 5 yeye anakuwa huru. Watu wanafanya hivyo, wanawasaidia watu faini, wanasalimika na kifungo. Hapa hapa duniani wanafanya. Basi mimi nitamtolea hiyo faini milioni 5. Mtu ana bilioni 3, bilioni 6, bilioni 100. Sasa kutoa milioni 5 faini kumkomboa mtu akawa huru, akafanya amali zake njema, na yeye akifanya na wewe unapata. Watu wanafanya wanaojua kheri, wale wanaoimani na wanaojua thamani ya matendo mema wanafanya hapa duniani, lakini akhera hilo halipatikani. Ndio maana Allah akasema falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, huyu anayeadhibiwa adhabu ngumu kama hizi leo hatompata rafiki atakayemuonea huruma, atakayemfia uchungu kiasi kwamba akawa na ujasiri wa kuja kumuondolea adhabu. Lianna al-asdiqa, kwa sababu marafiki yatahashauna wayafiruna minhu, marafiki walokuwa naye duniani siku ya Kiyama, hata kama watakuwa wamesalimika na adhabu, wako upande wa kheri, watamuogopa mtu huyo na wala hawatokuwa karibu naye. Tumeambiwa Kiyama watu wanakimbiana kwenye familia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi.
Sembuse rafiki, mtu atamkimbia ndugu yake, mama yake, baba yake, mkewe, wanawe. Hawa ndo wako karibu zaidi hawa waliotajwa hapa. Ndugu, baba mmoja mama mmoja, humtaki. Mama yako mzazi humtaki. Baba aliyekuzaa unamkimbia. Mke, watoto, huna habari nao. Sasa ukamwangalie rafiki, hatokei rafiki wa kuja kukusaidia. Watakuwa wanakimbiana, wanakataana siku ya Kiyama. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, leo mtu huyu hapa hapati rafiki wa kumsaidia matatizo yake. Wala taamun, wala hapati chakula, illa min ghislinin, isipokuwa ghislin. Wala taamun, wala huyu hapewi chakula, illa min ghislinin, isipokuwa chakula chake ni mlo mmoja tu, habadilishiwi chakula, atakula ghislin. Kafiri na hakutenda mema, kakana imani na hakutenda mema, kwa hiyo anakuwa katika maisha magumu. Walaisa lahu taamun, mtu kama huyu hatopata chakula, illa sadidi ahli nari. Ghislin anasema ni usaha mzito mzito unaotoka kwenye viwiliwili vya watu wa motoni. Yani unapigwa moto mpaka unawiva, unatumbuka, unatoka usaha. Ule usaha unakingwa, inakuwa ndo chakula, kama maziwa tu unapewa, unakingwa, wanapewa watu motoni. Ghislin. Kwenye sura nyingine tumeambiwa chakula chao nini? Zakum. Hapa kuna ghislin. Jengine, chakula kingine dharia. Laisa lahum taamun illa min dharia la yusmin wala yughni min jui. Sasa hapa kimetajwa aina nyingine ya chakula, ghislin. Hiki ndio chakula cha mtu kafiri na ambaye hakutenda mema. Yale mema yote kayakataa, yale maovu yote yakasema haya mimi ndo nitakayofanya. Anakula ghislin. Sasa dharia tuliambiwa ni matunda ya mti unaoota motoni, magumu, yana miba, machungu, yanakereketa, ya moto. Sifa zote hizo zinazo hilo tunda, na mtu atakuwa na njaa itakayomlazimisha alile hivyo hivyo. Hapasui, anameza, na lina miba kama doriani, chungu, linakereketa, linachoma, unaona, lakini anakula. Sasa hapa anasema walaisa lahu taamun illa min ghislin, wala taamun illa min ghislin, hamna chakula kwa watu hawa isipokuwa ghislin. Na shekhe ametafsiri ghislin akasema laisa lahu taamun, mtu kafiri aliyekataa kutenda aliyowajibishiwa hatopewa chakula illa sadidu ahli nari, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. Na yeye ndo yuko motoni, ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo usaha unakingwa, wakihitaji chakula watakula. Alladhi, huu ni usaha ambao yasilu min jarahatihim, unakuwa unatiririka kwenye yale majeraha yao, baada ya kupasuka akaiva, vinavyotoka kwenye miili yao vinakingwa, wakihitaji chakula wanapewa. La yaakuluhu illa alkhati'un, chakula hicho hawali isipokuwa watu waliokosea, watu wenye makosa. Tuliposoma Suratu Iqra, Suratul Alaq, tukaambiwa nasiyatin kadhibatin khatia. Alkhata'u ni kosa kwa lugha ya Kiarabu, ndo neno mama masdar, alkhata'u kosa. Lakini mkoseaji, hili neno likisarifiwa likapelekwa kwa mtendaji, tunapata almukhti'u na khati'un. Alkhata'u ni kosa, aliyetenda kosa atakuwa ni khati'un au mukhti'un.
Khati'un ni mtu ambaye anafanya kosa kwa makusudi, anajua kakatazwa jambo hilo usifanye, nitafanya, utanifanya nini? Haifai hivyo, inachofaa ndo vipi? Huyo hakukosea wala hakufanya kwa ujinga, si kwa bahati mbaya, kajiandaa hasa afanye kosa, kama vile Ibilisi. Yule ndo khati, kukosea kwake ni kwa makusudi, kadhamiria hasa. Lakini mukhti ni mtu ambaye hutendeka mazingira yakamsababisha afanye kosa, hakusudii kukosea, lakini anakuja kujishtukia keshafanya kosa by mistake, kama baba yetu Adamu alayhi salam. Ibilisi kafanya kosa na Adam kafanya kosa. Ibilisi kalaaniwa, Adam kasamehewa kwa sababu ya mazingira yao ya kukosea tofauti. Hawa khatiun ni kutokana na neno ile khatiun. Hawa walifanya makosa ya makusudi, akili timamu wanazo, wamepelekewa mitume, wamesomewa aya za kitabu, wakakanusha kila kitu. Muda wote walioishi duniani hawakuwa wenye kuamini. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kaikana imani kwa makusudi. Ni jambo la makusudi, sio la bahati mbaya. Kakataa kuwa mtumwa, hata kuwa mtumwa kwa Mola wake aliyemuumba kakataa. Alipenda awe huru, afanye anavyotaka mwenyewe baada ya kuumbwa. Kwa hiyo chakula chao ni hicho walichoandaliwa. La yaakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho hawatakila isipokuwa wale waliofanya makosa kwa fujo, kwa makusudi. All life long, maisha yote aliyoishi kaishi kafiri. Kuhubiriwa kote alikohubiriwa kakataa, na pengine kaunda na jeshi kupambana na anayemhubiria. Yani la yaakuluhu, chakula hicho ghislin hawatakila illa alathimuna almujrimun, isipokuwa ni watu waliotenda makosa ya makusudi, athimuna waliotenda dhambi, almujrimuna waliofanya jarima, jinai, makosa ya makusudi. Almutakabbiruna, hawa ni watu wenye kiburi. Almurtakibuna lilkhataya walatham, maisha yao yote walikuwa wanafanya makosa ya kudhamiria na wanafanya vitendo, amali ambazo zinawapatisha dhambi. Waliishi nje ya utaratibu, tena kwa makusudi wameamua wao hivyo. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, alkhatiun, hawa wanaoitwa hivi, jamu khatiun, ni plural hili neno khatiun ni jamu ya neno khatiun. Wa huwa, na huyu khati alladhi ni mtu ambaye yataamadu dhamba, anafanya dhambi kwa makusudi. Kwa hiyo si kwamba hawakupelekewa mtume, hawakuwa na habari na wahi, hawakupewa mawaidha. Juhudi kubwa ilifanyika kwao, lakini na wao walifanya juhudi kubwa kupingana na ukweli na uhalisia, na wao watalipwa hivyo wakirudi kwa muumba wao. Walmukhtiu, na mtu anaitwa mukhti, alladhi yafalu shay'a khata'an, ni mtu anayefanya jambo kimakosa, anakosea lakini kwa bahati mbaya, si kwa kudhamiria. Yanatokea mazingira yakampelekea afanye kosa. Huyu anaitwa mukhti, baada ya kukosea athari yake huwa inaonekana, anaogopa, anajuta, anatafuta njia za kuomba radhi, nitasalimika vipi mimi? Anajutia kosa alilolifanya na anatafuta njia ya kusawazisha. Lakini khati wala roho haimdundi, atafanya makosa yake na anayarudia, na huku anachekelea, wala haogopi, hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Duna qasdin, huyu mukhti alladhi yafalu shay'a khata'an, anafanya kitu kimakosa, duna qasdin, huwa hakusudii. Kama baba yetu Adam hakukusudia kumwasi Allah, lakini kapelekwa kwenye imani yake, akaliwa yamini, akatajiwa jina la Mola wake, Alipotajiwa jina la Mola wake akasema hii itakuwa kweli. Kiumbe hawezi kuapa kwa jina la Mola wake akawa anasema uongo. Walihadha qal, na kwa sababu hii ndo maana Allah akasema alkhatiun la yaakuluhu illa alkhatiun, vyakula hivyo vibaya hawatakula watu wengine isipokuwa wale waliofanya makosa ya makusudi, wamepania hasa wawe wao ni wakoseaji. Walam yakul almukhtiun, hakusema almukhtiun, wale ambao yanawatokezea mazingira mpaka wakajikuta wameshakosea, halafu wakahangaika kutubu kuomba radhi, sio wale. Kuna watu wamejipanga kufanya makosa makusudi, wala hawajuti wala hawaombi msamaha, wanajikaza kiume mpaka wanamalizia muda hivyo. Hao ndo Allah anasema atamalizana nao kiaina, adhabu zao zitakuwa kama hizo. Walamma dhakara ahwala suadai, baada ya Allah kututajia hali za watu wema, min ahli aljanna, katika watu wa peponi, thumma ahwala alashqiyai, halafu akafuatisha kututajia hali za watu waovu, min ahli nari, katika watu wa motoni. Wameanzwa wema kwanza, halafu wakatajwa waovu. Baada ya aya hizo, khatama alkalam, Allah amemalizia maneno bitadhimi alqurani, kwa kuiadhimisha Qurani, kutufahamisha kwamba Qurani ni maneno matukufu. Faqala, Allah akasema, fala uqsimu bima tubsirun, hicho ni kiapo. Fala uqsimu, ninaapa, bima tubsirun, kwa vitu vyote mnavyoviona, kila mnachokiona ninakiapia, ninakitumia kama kiapo. Wama la tubsirun, na ninaviapia vile ambavyo hamvioni. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nyinyi hamvioni Allah anaviapia. Ni kiapo ambacho kakiapia kila kitu, kwa sababu kuna vitu viko kwenye sight tunaviona na vingine viko out of sight hatuvioni.